Video ya Mtasubiri imezua taharuki huko, Wakristo wamejia juu kwelikweli, hawataki maskhara. So mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA imeagiza kusitishwa kwa video ya wimbo wa Diamond Platnumz featuring Zuchu Mtasubiri kutokana na kipande kinachoonyesha Zuchu akiwa kanisani kwenye kwaya kisha kuacha kuimba na kupokea simu. Taarifa iliyotolewa na TCRA imesema kipande hiko cha video kimeleta ukakasi miongoni mwa waumini wa madhehebu ya dini na kuleta hisia kwamba ni dharau juu ya dini madhehebu fulani hivyo. Kwa barua hii TCRA inaagiza vyombo vyote vya utangazaji na mitandao ya kijamii hapa nchini kuto kurusha video ya wimbo huo hadi hapo msanii tajwa Diamond Platnumz atakaporekebisha sehemu hiyo ya video. Video hii ya Diamond Platnumz featuring Zuchu iliachiwa March 29 mwaka 2022 kwenye mtandao wa YouTube na mpaka sasa ina viewers milioni 10,258,058. Sasa ngoja twende YouTube tukaangalie kama hiyo video ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ipo. Wakati video inatoka mimi mwenyewe nilipoiona nilihamaki afu nikasema hivi huyu anajiamini nini? Okay, ameamua kufanya hivyo ili kuweza kunogesha video yake. Sasa kwa nini hajatumia dini yake ambayo yeye ndio anayo? Ha? Kwa nini ameamua kutumia dini ya mtu mwingine, dini ya watu wengine tofauti na dini ambayo yeye anaitumikia? Kwa nini ameamua kutumia kitu kingine? So mimi nikawa na maswali mengi ya kujiuliza, lakini pia sikuwahi kupata majibu kwa nini imekuwa hivyo. So acha tuende huku YouTube tuangalie Mtasubiri. Tuone kama bado ipo kwenye mtandao wa YouTube, lakini imeshapigwa pini katika PlayStations zote za radio. Lakini bado mpaka sasa hivi naiona iko hapa kwenye YouTube na naamini very soon itakuja kufutwa hii video. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba ina mwezi mmoja hapa kwenye YouTube na ina viewers milioni 10 na ushare as I told you before hapo. Na mwanzo hapa inaonyesha okay, Zuchu anaonyesha akipatiwa simu na rafiki yake ambaye wote wanaimba kwaya, na baada ya hapo anatoka nje na kwenda kutimkia kwa boyfriend wake. So hii imeonyesha ni kama dharau fulani hivi, kwa sababu haiwezekani ni from nowhere tu mtu atoke kanisani, basi wangechukua hata kitu kingine wakafanya hivyo, lakini hapa imekuwa imeleta ukakasi, unajua, kwa waumini wa madhehebu ya Kikristo kuona kwamba sasa hii imekaaje tena? Mbona mambo yanakuwa kama hivi? Lakini pia nikukumbushe kwamba hii video imekuwa na misukosuko. Kwa sababu kuna huyu jamaa hapa ambaye anaonekana anaimbisha kwaya katika kile kipindi ambacho hii video ndio imetoka. Mshikaji alionekana katika vyombo vya habari akiweza kuzungumza iliyomsibu baada ya kushuti hii video. So hii video bwana inaonekana ina gundu hivi kwa sababu ina majanga kinoma noma, lakini mimi naamini mpaka sasa hivi itakuwa imeingiza pesa nyingi kweli, japokuwa sidhani kama imefikia gharama ya kuitengeneza hii video. As you know ni kwamba hizi video bwana zinachukuaga gharama kubwa kweli kweli katika kuhakikisha wanatoa kitu kizuri. So kwa viewers milioni 10 hapa, Diamond Platnumz huenda akawa ameingiza pia shilingi milioni 10 fulani, yani anacheza humo. Sasa sidhani kama atakuwa amesharudisha hela yake, so hii tunaihesabu kama hasara. Kwa hiyo hii tunaihesabu kama hasara, lakini pia bado ana nafasi nyingine kwa sababu amepatiwa oda ya kuweza kufuta kile kipande ambacho kina kwa sababu uzuri ni kidogo tu, kipande chenyewe ni cha sekunde kadhaa, so ana uwezo wa kukifuta ama kukibadili ili aweze kuiacha hiyo video iendelee kuwa hewani katika mtandao wa YouTube. So najaribu kuipitia na kuiangalia hapa, kiukweli nacheka sana kwa sababu imekuwa ni kama comedy fulani humu ndani. Zuchu anaonekana anatoka kanisani na anapanda bodaboda chapo anamwai Diamond, na kisha fika pale anajisahau kabisa, mapenzi yanamnogea mpaka anachokifanya sasa ni kuachana na bodaboda wakati hajamlipa, anamwacha bodaboda na kuendelea na Diamond Platnumz. So bodaboda anakuja amekasirika kweli, na anaanza kuwafokea, "Oh, nyie ni aje? Mbona mnataka kuleta mambo ya ajabu? Yaani wewe unanichukua kula afu unakuja hapa unilipe hela yangu vipi?" So Diamond anatoa buku anamlipa yule bodaboda. So of course ni video nzuri, ni video ambayo imekaa ki teenager, ni video imekaa ki boyfriend ki girlfriend, lakini sasa wamezingua walipoweka tu maudhui ya dini ya watu. Jamani, mnapokuwa mnafanya video zenu, movies na nini, jitahidini sana kuepuka hii mambo, jitahidini pia kuhakikisha mnaangalia maudhui yenu mnayoyafanya.
Je, haya atakuja ku catch feelings za watu wengine? Sasa hapa mimi naamini kabisa kuna baadhi ya watu waumini wa hiyo dini wameona wameenda ku claim huko TCRA, no ni BASATA ya? Wameenda ku claim BASATA kwamba jamani, nyinyi mnasimamia, mnaruhusu hivi vitu kuwa watu wa viplay huko kwenye mitandao pamoja na kwenye stations za radio pamoja na video. Kwa nini lakini tunaona maudhui ambayo design kama yanatutukanisha hivi na nyinyi mpo tu mnaangalia? So hapo ndipo sasa BASATA ikawafuata TCRA na kuwaomba waweze kuizuia hii nyimbo. Nyimbo of course imechukua gharama sana hii. Lakini uzuri ambacho kitawaokoa ni kwamba hiko kipande ambacho kimeleta mtafaruku ni kidogo sana sana sana. Ngoja nijaribu kuona hiki kipande kimechukua nataka nione kwamba okay, hiki kipande kimechukua muda gani hapa. Nataka nione, niko kwenye mtandao wa YouTube, nione kipande kidogo ambacho kimeleta ukakasi kimechukua muda gani. So kina sekunde kadhaa hapa ambapo kimeisha katika sekunde ya kimeenda. Na maana hapa akija ku crop hii itawachukua takribani sekunde, okay, sekunde takribani 30. 30, 30 bado inaonekana kanisa. Okay, sekunde ya 32 vyote bado Zuchu anaonekana. So kama editor hajafuta data hizo jamani, fanyeni tu muweze kuhakikisha mnarekebisha hayo makosa, kwa sababu video ni kali, ngoma kali, yani kila kitu kikali yani kwenye hii ngoma. Kwa hapa mimi naamini watazamaji wenyewe pia wanaitaka sana hii ngoma. Kwa msifanye makosa usafini jamani. Hili ni kosa la pili. Kosa la pili wanalifanya kwa mwaka huu hapa. Kosa la kwanza ni kuingia katika mitandao ambayo imesababisha wadukuliwe. Nafikiri watu wengi hawajui siri ya Wasafi kudukuliwa, lakini issue ni kwamba walikuwa wanaingia katika website, yani ili kuweza kuboost kupata zile viewers nyingi, anaingia kwenye website ambazo hizo website sio salama, yani zile website zina boost channels. Sasa zile web sio salama kabisa, kwa hivyo wadukuzi wamekuwa wakipita pita sana kule, walivyoona okay, kumbe hapa kuna mshindo huu hapa, kuna dili hii hapa, wakaamua kupita nayo, kwa sababu haiwezekani wadukuliwe Usafini peke yao. Mbona wengine hawakudukuliwa na wana page kubwa? Milard Ayo hadukuliwi. Kwa nini? Kama ingekuwa huyo mdukuzi anaangalia tu kwamba okay, tuangalie page kubwa Tanzania, Milard Ayo angekuwa wa kwanza. Kwa nini hawakumdukua? Wamewadukua kwa sababu wao wenyewe wamejipeleka kwa mahaka. So hili ni kosa la pili wanalifanya katika swala zima la kazi zao na mitandaoni huko, kucheza cheza na mitandao. Inabidi waangalie watu wenye weledi nje ya kuclick hizi button, kuchezea mouse, waangalie mtu mwenye weledi zaidi ili waweze kumwajiri na kuepusha hasara kama hizi ambazo zinawakuta mara kwa mara. Mimi sina la ziada, lakini kikubwa naendelea kukusisitiza, endelea kusubscribe The Third Simulizi kama wewe ni mpenzi wa simulizi, lakini pia kusoma unaona uvivu, basi ukienda kwenye The Third Simulizi pale itakuia wewe urahisi kweli kweli kuweza kusikiliza simulizi kwa njia ya sauti. Kuna sauti nzuri kabisa za wanadada tofauti tofauti wakikusimulia simulizi kwa ustadi wa hali ya juu. So tukutane tena next time. Bye bye.